Najisikia furaha sana kwa wenzetu kufaulu, na sisi tushangilie.
Kwa kweli ni shangwe ambazo haziwezi kumalizika, ni shangwe ambazo haziwezi kuelezeka.
IBUN JAZAR TV.
Naam, ni dakika 5 mara baada ya Baraza la Mitihani Tanzania kutangaza matokeo yake ya Form 4 mwaka 2025 2026. Ni furaha, shangwe, nderemo na vifijo ndani ya shule kubwa kabisa ya IBUN JAZAR Secondary School. Na kama unavyoona nyuma ni wanafunzi wa vidato mbalimbali wakisherehekea na wakishangilia matokeo hayo mara baada ya kutangaziwa na walimu wao. Kiukweli iliwahi kutokea matokeo mazuri, lakini mwaka huu alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameinawirisha tena shule ya IBUN JAZAR ikiwa haina 0, ikiwa haina 4, ikiwa haina 3, ikiwa na 2 7, ikiwa na 1 74, one single digit zikiwa zimejaa ndani ya matokeo hayo. Tuseme nini zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin? Walimu wanafurahi, wanafunzi wanafurahi na wafanyakazi wote wanafurahi. Lakini ambalo unatakiwa kulijua ni kwamba hatushangilii tu matokeo mazuri, bali tunashangilia kwamba watoto wetu wamefaulu vizuri, lakini pia wameondoka wakiwa wamehifadhi Qur'an chini ya usimamizi imara kabisa wa mkurugenzi wa shule hii Sheikh Othman Ali Kaporo. Twende moja kwa moja kuweza kuzungumza na wanafunzi pamoja na walimu akiwemo mkuu wa shule, wanayazungumza vipi matokeo ya mwaka huu. Endelea kuwa nami, jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Endelea kuwa nami katika kuletea ripoti hizi kutoka hapa shule ya IBUN JAZAR Secondary School iliyoko Magogo Matatu Mkuranga. Naam, na kama unavyo waona wanafunzi wakiwa wamesimama, wengine wanajiuliza kulikoni, kidato cha kwanza cha ngapi? Moja kwa moja nataka ni nawatafuta wale form 4 watarajiwa wa mwakani ambao matokeo haya pia yanaonyesha kwamba ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji. Kama unavyoliona hili ni ghorofa, nikishangiliwa vilivyo, na kwa kweli ni furaha isiyoelezeka, isiyoelezeka furaha. Na huku ndiko wewe form 4, huku ndio wenye form 4 wenyewe. Kama unavyowaona ni makelele, vifijo, nderemo, wote hawa niko nao kwa ajili ya kutaka kuwahoji. Naam, nianze na nani kwenye kumhoji hapa? Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hongereni sana kwa matokeo.
Asante sana, tuna furaha sana kwa dada zetu wameperform vizuri. Hajapata 3, hajapata 4, hajapata 0, bali hadi ni nyingi.
Ya, ni furaha kubwa. Huyu ni mwanafunzi wa kidato, atasema mwenyewe. Unaitwa nani?
Naitwa Ruwaida Yahya Omar.
Hongereni kwa matokeo.
Asante sana.
Ehe, unazungumza nini baada ya kusikia kuna 174 2 7, hakuna 3, hakuna 0 ukiwa kama wanafunzi?
Najisikia furaha sana kwa wenzetu kufaulu, na sisi tushangilie.
Kwa kweli ni shangwe ambazo haziwezi kumalizika, ni shangwe ambazo haziwezi kuelezeka. Naenda moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa shule ili naye uweze kusikia anazungumza nini kuhusiana na haya matokeo. Endelea ku mimi. Naam, kama unavyoona hii ndio ofisi ya mkuu wa shule ya sekondari. Sijajua kama yupo au hayupo. Naomba moja kwa moja niendelee kuongea na walimu pamoja na wanafunzi ili mradi kuongea maneno matatu. Hii ni ofisi ya, naona walimu wako busy sana, lakini ninaye mwalimu hapa.
Ninaye mwalimu hapa, hili ndio bingwa letu la mathematics likiwa limepiga A za kufa mtu, bingwa la mathematics. Mwalimu, hongera sana.
Asante sana.
Wakati matokeo yanatangazwa na baraza la mitihani na baada ya kuachiwa, niliona una furaha kubwa. Furaha yako hasa ilikuwa ni nini?
Ni furaha kubwa kwanza kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa matokeo hayo tuliyoyapata, lakini furaha yangu kubwa sana ni juhudi nilizoziweka kwamba zimeonekana. Yale magrupu yangu yaliyokuwa ni A material, B material na C material yameonyeshwa kwamba yamefanyiwa kazi, alhamdulillah.
Matokeo ya mwaka huu ya somo lako la mathematics na matokeo ya mwaka jana, utofauti wake upoje au yako vile vile?
Haiwezi kuwa vile vile, ni maendeleo kwenda mbele. Ufaulu ulikuwa, lakini sasa hivi umeongezeka zaidi maradufu, maradufu, maradufu. Mwaka jana nilikuwa na A kama takriban kama 11, 12. Sasa hivi na A 32.
Hongera sana mwalimu. Hongera sana. Mathe ni gonjwa la taifa, hongera sana. Unatoa wito gani kwa walimu wa mathe na wanafunzi ambao wanaamini somo la mathe ni somo gumu ambalo haliwezekani, lakini tunaona kwa IBUN JAZAR wameweza kufanya hivyo?
Hesabu ni kama mpira wa miguu. Ukiwa mchezaji mzuri ufanye mazoezi, kwenye mechi utafeli. Kwa hiyo ukiwa unafanya hesabu kila siku, kila mara, hesabu zinakaa kichwani na mwisho wa siku kwenye mechi mtihani unafaulu.
Sawa sawa.
Naam, alhamdulillah.
Tunakushukuru mwalimu na Mungu akubariki.
Shukrani. Jazakallahu khair.
Shukrani sana.
Amin.